The way unavyokiendesha kile chombo chako
Mitikasi.
Asi kuna saa huwezi, unajua huwezi kufungia kamera eh?
au vipi bana? Mitikasi gani kaburi? Gongea mayai basi.
Unajua huwezi kufunga kamera, unajua.
Eh?
Kwa kama hujafunga kamera unashangaa.
Yani siku hizi unajua ushikaji wa siku hizi kavu.
Nini?
Unajua.
Gongea chips yai.
Marafiki wa siku hizi hawapo real. Ndio hivyo, ni kavu, gongea mayai chili sauce.
Gongea mayai kabisa hiyo iteke.
Sema kavu ndio yenyewe.
Eh.
Haya, tueleze basi kuhusu ndoa yako anyway.
Mimi sijaoa actually bana. Zile ilikuwa picha tu, ndio maana kwani umeona kuna sehemu niliandika kwamba jamani nimeoa kinoma noma. Zile zilikuwa picha tu, nilikuwa natengeneza cover ya nini ya cover ya wimbo wangu mpya na vitu kama hivyo.
Ili uchukue attention za wajomba.
Sikuwa na shida na attention ya mtu yoyote. Watu tu wamejiswitch wenyewe au vipi bana?
Ati
Mbona ulikataa kwa Soudy Brown kwenye You Heard pale?
Kwa sababu nishiko nimeshaona watu wamejiswitch, kwa hiyo nikaona napitia humo humo nitafanyeje tena?
Sema mwanangu.
Sema zile si gharama sana unajua.
Kile chuma kile, kile chuma kile.
gharama gani?
Of course ni gharama, yeah, ile nani unapata unaweza kukodisha, lakini siwezi kukodisha suti actually bana, sio sawa.
Zile nguo za harusi kwani ni bure zile au?
Kwa hiyo ulinunua ile.
Of course ilibidi ni
Basi sawa.
Sema najua ulikuwa umejipanga kufanya kitu kizuri kama kile, lakini huo unaongeza na uhalisia basi.
uhalisia gani ulikuwa unautaka babu?
Kama ule wa kukisi,
Upi?
Eh.
kuvaa pete mkono wa kulia.
Yani ile sura, hebu naomba hiyo CD.
Ile pete mkono kulia nilitaka picha ile kwa sababu unajua zile picha zote mimi nimezipiga, Max kanipa, yani kanipa sample kabisa ya picha ambazo natakiwa kuzipiga baada ya kumpa idea yangu.
Kwa hiyo MX akashindwa kabisa kuambia hii picha sio.
Ile picha ilikuwa, ile picha ya pete zionekane hivi, ilikuwa haiwezekani tukikuipiga mimi nimeivaa mkono kushoto na Sister Duka ivaa mkono kushoto, ilikuwa haiwezekani. Ilikuwa lazima mmoja kati yetu, hata ukiangalia kwenye ile OG ambayo alinitumia kama sample ya ile picha jinsi ya kuifanya, Sister Du alibadilisha, ninayo hapa nikuonyesha, alibadilisha akamwacha jamaa kavaa ya kushoto, yeye akaweka kulia ili wakapata ile picha ya mikono miwili, alafu rings zinaonekana huko.
Sasa sample inakuwaje OG? Ikiwa na pete.
Yes. Kwa hiyo it was just a picture,
Ah.
Alafu
man.
Why you always lying?
ale
That's a lying thing. Yaani jaribu kutengenezea mazingira.
Alafu wewe mzee angalie nini nani?
Not for picture, not for picture.
Alafu kama mbona kama mtoto alikuwa anakupush hivi kama
Alikuwa ananipush.
It's too much yani.
Alafu ukimwangalia sura ya Linex wakati ana kiss hapa, kuna maeneo alikuwa ameyaminya sana, maeneo ya mwili wake mwenyewe.
Eh.
Anyway, anaonekana ameyaminya sana makalio yake yani.
Sasa nimejiminyaje?
Umeingiza ndani mno, yani umejidedicate so much. So fresh. Unajua kabisa huu ni dada wa watu, ni modo, sawa, eh?
Oya kavu hapo gongea na mayai huyo.
Ana mahusiano yake au vipi bana? Sasa huwezi kuminya hivyo ya maeneo yako kudedicate that kiss.
Yeah, ngoja basi, unajua this is business au vipi bana?